Zipi ni dalili za mtu kuwa ameambukizwa virusi vya corona? Ugonjwa wa maambukizi ya virusi vya corona ushafika nchi kadhaa za Afrika ikiwemo Afrika Kusini, Misri, Kenya, Rwanda na kwa sasa Tanzania. Waziri wa Afya wa Tanzania Ummy Mwalimu ametoa tahadhari kwa watu kuwa makini ili kuepuka kupata maambukizi ya ugonjwa huu. Moja ya kitu kitachosaidia kuchukua tahadhari ni kufahamu dalili za ugonjwa wa corona. Lengo la kufahamu dalili hizi ni ili uweze kuwahi katika kituo cha afya kwa ajili ya kupata huduma na mwongozo sahihi. Nikutahadharishe tu, dalili hizi hasa za awali zinafanana na magonjwa mengi mengine, lakini pindi utakapokutana na kuingiliana na mtu aliyesafiri nchi zenye mlipuko kwa kipindi cha hivi karibuni, basi ni msingi kuzingatia. Dalili ya kwanza ya maambukizi ya virusi vya corona ni homa na mafua makali. Unapojihisi una homa na kuja kupata mafua makali, ni vizuri kwa kipindi hiki kushuku ugonjwa huu wa corona. Dalili ya pili, mgonjwa wa corona anaweza pia pata kikohozi kikavu kikiambatana na homa na mafua makali. Dalili ya tatu, virusi hivi vikiingia kwa mapafu, mtu huhisi kubana kwa mbavu na hali inapozidi mtu huyo huweza kupata tatizo la kupumua kwa shida, jambo linalopelekea kuhitaji msaada wa mashine kupumua. Dalili chache zingine za mgonjwa wa virusi vya corona ni mwili kuchoka, kupata maumivu ya misuli, vidonda kooni na kuumwa kichwa. Unapoona dalili hizi ni muhimu kushuku maambukizi haya ya virusi vya corona. Na chukua hatua ya kuwahi mapema kwenda kituo cha afya cha karibu yako kwa uchunguzi zaidi. Serikali za Afrika pamoja na misaada kutoka jumuiya za kimataifa zimejizatiti kuhakikisha huduma stahiki zinatolewa na kuzuia usambaaji mkubwa zaidi wa ugonjwa huu. Kwa hivyo punguza hofu na kuwa na imani na baki kuwa mtulivu.